Manake naona tayari maafisa wa usalama wametumwa katika maeneo mbalimbali. Hebu tujuze kwa kina zaidi.
Kirobi, ni kweli Nakuru ni mji mojawapo ya miji ambayo imekuweko na ile ambayo ni maandamano ambayo imekuwa ikionekana na hususan ambayo inaongozwa na kizazi cha sasa ambacho kinajulikana kama Gen Z. Kwa sasa Kirobi, nikueleze niko katikati mwa mji wa Nakuru ambapo bado nazidi kupiga darubini kuona hali halisi ilivyo katika kaunti hii na hususan katika mji wa Nakuru. Iwapo kutakuwa kuna maandamano, elewa kwamba wale ambao ni Gen Z ama kizazi cha sasa ambacho kinajulikana kama Gen Z walisema kwamba wataweza kuwa wakifika kwenye mji kuweza kufanya maandamano, na sasa hivi si maandamano kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, lakini zaidi ya yote kuweza kukashifu uongozi wa ule ambaye ni Rais William Ruto na zaidi ya yote ambao wako chini yake. Hivyo basi, iwapo nitakupa taswira ya jinsi mambo yalivyo, ni kwamba kuna wale ambao ni maafisa wa polisi ambao wanaonekana wakipiga doria kuweza kuhakikisha usalama umeimarishwa hata wakati ambapo tunasubiri kuona iwapo vijana wa Gen Z pia wale wengine ambao watakuwa wakifika kwenye maandamano, labda iwapo watafika kwenye mji, basi kuhakikisha kwamba usalama wao umeimarishwa. Hicho tu ni kikosi kimoja ama ni timu moja ya kikosi cha maafisa wa polisi ambao wamepiga doria hapa ni nje ya hoteli ambayo inajulikana kama Midlands, na elewa kwamba iko katikati mwa mji wa Nakuru. Lakini pia Kirobi, nikueleze ni kwamba nimepiga darubini kwenye maeneo tofauti tofauti katika mji wa Nakuru na nimeweza kuona kwamba kuna wale ambao ni maafisa wa polisi ambao bado wanazidi kukita kambi maeneo tofauti tofauti. Na pia zaidi ya yote Kirobi, nikueleze nimeweza kuzungumza na yule ambaye ni kamanda wa polisi wa kaunti hii ya Nakuru ambaye ni Samuel Ndanyi, ambaye ameweza kusema kwamba wameweza kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa hata wakati ambapo wanasubiri kuona iwapo wale ambao ni vijana wa Gen Z wataweza kujitokeza kwa ajili ya maandamano ambayo yaliweza kutarajiwa kuwa yataweza kufanyika hii leo. Na pia kidogo nikakueleza kwamba ile ambayo ni ikulu ndogo ya Nakuru imeweza kuhakikishiwa kwamba usalama pale umeimarishwa, na pia kwenye bunge la kaunti la Nakuru pia vikosi vya polisi wako pale kuhakikisha kwamba kuna usalama na zaidi ya yote kwenye maeneo ambayo ni ya kaunti ya Nakuru. Na hivyo basi nikueleze kwa sasa Kirobi, nikupe taswira kamili ni kwamba vijana wameweza kujitokeza, na sasa hivi kuna wale ambao ni vijana ambao wanaonekana kwenda kwenye vikundi. Hawa ni mojawapo tu ya vikundi ambavyo vinajiandaa kuweza kuhakikisha kwamba wanatokea kwenye maandamano ambayo yanatarajiwa kuwa walikuwa wamepania kwamba hii leo watakuwa wakiomboleza wale ambao waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano siku ya Jumanne na pia siku ya Jumatano, na pia maandamano ambayo yamekuwepo ndani ya wiki mbili hivi sasa. Hivyo basi wakasema watafika kwenye miji kuhakikisha kwamba wanaomboleza na wanaweza labda kuketi chini. Kwao hasa ilikuwa ni kuketi chini kwenye barabara zote za miji kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye kuweza kuheshimu wale ambao waliweza kupoteza maisha wakiwa kwenye harakati za kuweza kutetea haki za Wakenya. Hivyo basi Kirobi, hiyo tu ndio taswira iliyo katika kaunti hii na katika mji wa Nakuru. Kama nilivyokueleza, kuna maeneo tofauti ambayo yameweza kuweko na usalama ama usalama umeweza kuhakikishwa kwamba uko sawa pale, na nikakueleza ni kuhusiana na ikulu ndogo ya Nakuru, na pia nikakueleza ni kwenye bunge la kaunti ya Nakuru, na pia nikakueleza kwenye afisi ya yule ambaye ni gavana wa Nakuru. Hapo ndipo maafisa wanaonekana kuweza kukita kambi na kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama. Hivyo basi kuna wale vijana ambao wanaonekana kwenye vikundi, na hivyo basi wakati wote hatujajua bado, lakini walikuwa wamesema lazima watafanya maandamano hii leo, mojawapo ikiwa pia ni kukashifu uongozi wa Rais William Ruto ambao wanasema hadi sasa hawana matumaini nao. Hivyo basi taswira ndio hiyo, maafisa wa polisi wako ange, wako tisti kuweza kuhakikisha usalama umeimarishwa, hususan wakati ambapo hawa vijana watakuwa wakifika kwenye miji kufanya maandamano. Hivyo basi Kirobi, hiyo ndio taarifa ambayo iko kwa sasa kutoka mji wa Nakuru, lakini nikueleze kama nilivyokueleza ni kwamba yule ambaye ni kamanda wa polisi ameweza kuhakikisha kwamba iwapo vijana watatokea, iwapo watafanya maandamano yao kwa amani, basi usalama wao umeimarishwa vilivyo. Na hivyo basi kuna wale ambao walionekana kuweza kusema leo wanatokea tuna simu, maji na bendera ya Kenya kuhakikisha kwamba wao kama waandamanaji wana amani. Na hivyo basi hicho ndicho kinachoendelea kwenye kaunti hii. Nitazidi kufuatilia suala hili kama nilivyokuarifu ni kwamba nitakuwa nikifuatilia suala hili, nitakuwa nikipiga darubini kwenye maeneo tofauti tofauti kuona.
Hali halisi ni ipi, na hususan kwenye maeneo kama ikulu ndogo ya Nakuru na pia kwenye maeneo kama bunge la kaunti ya Nakuru na pia kwenye afisi za gavana ambaye ndiye Susan Kihika, kuona hali itakuwa vipi, na labda iwapo kutakuwa na jambo ambalo litanihitaji nije moja kwa moja kwa juza kile ambacho kitakuwa kikijiri, basi nitawajuza watazamaji wetu kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kimetokea katika kaunti na mji wa Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada, Kirobi. Tumeweza kuhakikisha usalama wetu pia kama wanahabari, wakati ambapo tunaweza labda kuwapa taarifa watazamaji wetu kuhakikisha kwamba kila tukio linalotukia kote kote kwenye taifa la Kenya linaweza kumfikia Mkenya, na pia sisi kama wanahabari tunahakikishiwa kuwa tutakuwa na usalama. Kutoka kwangu sina la ziada, Kirobi. Endeleza taarifa na mjadala. Kutoka kwangu sina la ziada, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josphine.
Naam, asante sana Chichi Josphine, moja kwa moja ukiwa katika kaunti ya Nakuru kwa kutujuza hali iko namna gani katika maeneo hayo na saa afisi za serikali kama ulivyokuwa umetaja hapo awali. Ni baadhi tu ya sehemu ambazo tutakuwa tunazidi kutupia jicho, tuone iwapo itasalia salama hadi mwendo wa jioni, wakati ambapo labda maandamano yatakuwa yanatarajiwa kukamilika, au hali itakuwa namna gani. Kama nilivyokuwa nimekuarifu kwamba hapa